Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaangalia baadhi ya sehemu za kichwa, parts of the head. Parts of the head inamaanisha sehemu za kichwa, parts of the head. Tutaangalia sehemu kadhaa za kichwa kama nywele, pua, mdomo, sikio, ndevu, sharubu kama zinavyoonekana hapo na kadhalika. Kwa tuende moja kwa moja hatua kwa hatua tukiona sehemu moja baada ya nyingine. Hapa kuna sehemu kadhaa, ila nitataja moja baada ya nyingine kwa Kiingereza na kwa Kiswahili pia, nikiweka mshale kuonyesha ni sehemu ipi katika hizi zote zilizoko hapa. Tunaanza na shingo, japo shingo si sehemu ya moja kwa moja ya kichwa, lakini imeungana na kichwa, kwa hiyo nianze nayo pia uifahamu inaitwaje kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza ni neck, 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 shingo. Sehemu inayofuata ni kidevu. Kidevu kinajulikana kama chin, chin, kidevu, chin. Sehemu inayofuata ni pua, nose, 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 pua. Sehemu inayofuata ni hair, hair ambayo ni nywele, hair, nywele. Sehemu inayofuata ni hii sehemu ya mbele ya kichwa, yenyewe inatambulika kama forehead, forehead. Hii sehemu ya mbele ya kichwa ambayo iko chini ya nywele, lakini pia iko juu ya macho, iko katikati ya nywele na macho. Hiyo inatambulika kama forehead. Sehemu inayofuata ni jicho ambalo ni eye, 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 jicho. Sehemu inayofuata ni mdomo, mouth, mouth, mdomo. Sehemu inayofuata ni ear, ear, sikio, ear. Sehemu inayofuata ni cheek, cheek, cheek ambayo ni shavu, cheek. Sehemu inayofuata ni jaw, jaw. Sasa jaw inamaanisha taya, na kama haujaelewa vizuri kwa mshale huu, ni ule mfupa au ile sehemu ngumu unayoisikia upande wa chini wa shavu ambayo ndiyo inashikilia meno. Kwa hiyo ni mfupa ule unaoshikilia meno ndio huitwa jaw, ambapo kwa Kiswahili ni taya, taya, jaw, taya. Hizi sehemu nitazirudia tena, lakini kwanza tuende katika hatua inayofuata. Twende tuone sehemu nyingine, kisha tutarudi kuzipitia tena hizi kwa kujikumbusha matamshi na pale zinapopatikana. Katika sehemu inayofuata kuna sehemu hizi hapa. Kuna hii hapa ambayo ni beard. Beard inamaanisha ndevu. Beard, ndevu. Utakumbuka kidevu, chin, ndevu, beard. Na sio lazima ziwe nyingi kama zinavyoonekana katika picha, ila ndevu zozote zitaitwa beard. Sehemu inayofuata ni hizi nywele zinazokuwa juu ya mdomo ambazo huitwa sharubu, wengine husema masharubu. Kwa Kiingereza huitwa mustache. Hayo ni matamshi ya kwanza, wengine huvuta na kusema mustache, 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 au ukisikia mustache ni kitu kile kile. Kwa hiyo mustache au mustache ni kitu kile kile, lakini ina maandishi ya namna mbili. Kuna maandishi haya na maandishi haya. Hapa kinachoongezeka tu ni hiyo herufi O. Hapa kuna U peke yake, hapa kuna O pia, yani U O. Kwa hiyo herufi O ndio inaongezeka hapa na kubadilisha tu hili neno kidogo, lakini ni kitu kile kile. Mustache au mustache ndiyo pia huweza kuandikwa hivyo kwa namna nyingine, lakini yote inalenga kitu kimoja ambayo ni sharubu au kwa Kiswahili kingine masharubu. Twende sehemu inayofuata ambayo ni hii hapa, ambayo ni nyusi. Nyusi zinaitwa eyebrow, eyebrow, eyebrow. Eyebrow ni nyusi. Kumbuka eye jicho, nyusi eyebrow. Sehemu inayofuata ni hii sehemu ya nyuma ya shingo. Hii sehemu ya nyuma ya shingo inajulikana kama nape, nape, lakini wengine huisema kama nape of the neck, nape of the neck. Nadhani unakumbuka neck ndiyo shingo, neck shingo. Kwa hiyo nape au nape of the neck inamaanisha sehemu ya nyuma ya shingo. Kwa Kiswahili ina tafsiri kadhaa, wengine huita ukosi, wengine huita kikosi, lakini pia wengine husema ukosi wa shingo. Kwa hiyo ukisikia ukosi wa shingo, jua ni ile sehemu ya nyuma ya shingo ambayo Pia hutambulika kama nape kwa Kiingereza au nape of the neck. Lakini pia tafsiri nyingine ya nape ni kisogo, ambapo tunajua kwamba kisogo ni sehemu ya nyuma ya kichwa. Nape, kisogo. Ila tafsiri kuu ni sehemu ya nyuma ya shingo, ambayo kwa Kiswahili nimesema wengine husema kikosi, wengine husema ukosi au ukosi wa shingo. Lakini kwa Kiingereza ni nape au nape of the neck, hiyo sehemu ya nyuma ya shingo. Turudi sasa katika zile sehemu zilizopita kwa kujikumbusha tu, tuone ipi ni ipi, inapatikana wapi, kwa Kiingereza inatamkwa vipi. Tunaanza na shingo, neck, kidevu, chin, pua, nose, nywele, hair, sehemu ya mbele ya kichwa, forehead, na hii sehemu ya mbele ya kichwa wengine huita kama paji la uso, wengine husema kipaji cha uso, forehead. Sehemu inayofuata eye, sehemu inayofuata mouth, sehemu inayofuata ear ambayo ni sikio, sehemu inayofuata cheek ambayo ni shavu, sehemu ya kumalizia hapa ni jaw ambayo ni taya. Tujikumbushe tena hizi sehemu kadhaa hapa. Beard, ndevu. Mustache au mustache, sharubu. Eyebrow, nyusi. Sehemu ya nyuma ya shingo, nape, au pia nimesema tafsiri nyingine ya Kiswahili ya nape ni kisogo, nape. Lakini pia hii nape huweza kuongezewa maneno mengine na kuwa nape of the neck, nape of the neck kumaanisha sehemu ya nyuma ya shingo, au kwa Kiswahili kama nilivyosema ukosi, kikosi au ukosi wa shingo, nape. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.